Hivi ndo nimeamini kwamba wewe ni Mr. Plan. Kila plan unayopanga inanyoka hivi.
Hongera sana bosi wangu, umepiga kwenye mshono. Sasa hivi ndio inavyotakiwa. Mwanamke anatakiwa uwe na ujasiri wa hali ya juu, na cha kukuongezea kingine, inatakiwa uende nyumbani kwake.
Nyumbani kwake? Naendaje nyumbani kwake mimi?
Inatakiwa uende ukamtishe kama unataka kutoa hiyo mimba. Najua hawezi kufanya kitu kama hicho.
Unajua James, Kevin namuogopa sana sasa hivi. Kutokana na hii situation iliyotokea hapa katikati. Anaweza akaja kunipiga ujue.
Hawezi akafanya kitu kama hicho, ukizingatia umebeba kiumbe chake. Zile ni kelele tu, kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji.
Sawa, nitaenda, lakini nafikaje kwake? Maana sipajui.
Ondoa shaka kwa hilo Madam Sweet. Upo na mimi Mr. James, Mr. Plan. Nitakupeleka mpaka kwake, lakini sintofika pale, na yeye asijue kama umeenda na mimi.
Hiyo ondoa shaka.
Kwa hiyo cha kufanya, nenda ukawe jasiri, na utakapofika ukimtisha kwamba unataka kutoa mimba yake, akisema usitoe mimba, basi uje uniambie nikupe plani nyingine.
Sawa.
Mimi nafikiri tusiendelee kupoteza muda, tungeondoka sasa hivi.
Tuondoke sasa hivi.
Yeah, mchuzi bado wa moto na inatakiwa unywe ukiwa bado wa moto.
Sawa, tuondoke.
Okay, twende.
Huwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, penzi hivi.
Nadhani tumefika. Pale kwenye geti lile ndipo anaishi Kevin.
Oh, sawa. Si twende wote?
Umechanganikiwa nini wewe mwanamke? Kevin anione niko pamoja na wewe ili urafiki wetu ufe, si ndio?
Nakutania Bwana James. Unadhani mimi sijui madhara ya wewe kuonekana upo upande wangu? Ni utani tu.
Wewe endeleza huo utani wako uje ukute umelala kwenye majani. Yakishatokea ndio utajua ujui. Nenda, mimi nakusubiri hapa.
Sawa.
Wakuniliwaza, jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, lakini nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi.
Surprise! Samahani kwa kuja bila taarifa. Tunaweza tukaongea?
Niweke moyoni, kuweke moyoni, basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke kuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi. Sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Sorry. Nimekuja bila taarifa.
Wewe umepajuaje hapa?
Ukitaka cha uvunguni, sharti uiname.
Unataka nini?
Nataka kujua hatima yetu.
Hatima ya nini?
Mimba.
Nachukizwa sana na wanawake wapumbavu kama wewe, wanaofikiria kumzalia mwanaume ni kigezo cha kufanya wapendwe. Kuna watoto wengi sana mtaani waliokosa malezi ya baba zao kwa sababu ya wanawake wajinga kama wewe. Kuzaa sio jambo dogo, ni jambo kubwa linalohitaji akili kufikiria na sio hisia. Zaa na mwanaume mwenye future, mwanaume anayeweza kubeba wajibu wake kama baba. Hivi ukitoa hizo hisia zako za mapenzi, ulitumia vigezo gani kunipima mimi kama naweza kuwa baba bora kwa mtoto wako?
Basi sawa. Kama huitaki mimba, mimi niitoe.
Na hilo ndo kimbilio la wajinga.
Wanaotenda bila kufikiri, mwisho wa siku wanaishia kuua viumbe visivyokuwa na hatia.
Lakini ilikuwa bahati mbaya.
Hakuna bahati mbaya kwenye kupanda mbegu alafu sitarajie mmea kuchipua. Hilo ni tendo ambalo limewekwa kwa ajili ya kupata watoto. Sasa unafanyaje hilo tendo alafu uje useme eti ni bahati mbaya wewe kupata ujauzito? Kumbe elimu ya darasani peke yake haitoshi kumwondoa mtu kwenye ujinga. Sikutegemea binti msomi kama wewe unaweza kuwa mpuuzi kiasi hicho.
Sawa, mimi ni mjinga, nimekubali, lakini sitaondoka hapa mpaka nijue hatima ya hili.
Nenda, tutazungumza siku nyingine nikiwa sawa, lakini hiyo mimba usitoe.
Ehe, vipi mwenzetu? Mbona umeloa?
Si Kelvin James
Kafanyaje tena Kevi?
amenitolea maneno makali sana mpaka nimejiona sina thamani.
Ah, sasa switi, unajua kabisa wewe sio chaguo lake. Unategemea atakutolea maneno mazuri? Sasa hivi uko vitani kuipambania nafasi unayoitaka. Acha kujilizaliza. Ehe, vipi? Umemwambia swala la kutoa mimba?
Hapo ndipo nilipoharibu kabisa. Amenitukana sana mpaka najuta kumwambia.
Huyo hana ujanja tena, tayari tumeshamnasa. Wewe tulia, niachie mimi Mr. James, mzee wa plani. Wewe endelea kuniandalia tu pesa zangu.
Sawa James.
Tunakwenda kuitazama The First Love na ikiwa ni episode ya 10 kupitia Movie in Swahili. Nacho kuomba ndugu mtazamaji wa chaneli yangu ya Movie in Swahili ni kusubscribe tu ili unapata updates za movie ambazo zinatoka kupitia platform ya YouTube. Hapa tunazo kama Basi Chance, Dunia, Albastini na zingine ambazo unazifahamu wewe, tuko nazo hapa. Kwa hiyo ni kusubscribe tu channel yangu. Nini ambacho kimetokea kwenye episode ya 10 ni wewe tu kwenda kutazama hapa hapa. Asante na kwa heri.
Yesi. Bado tunaendelea na sizoni yetu ya First Love na hii ikiwa ni episodi ya 10. Madamu Switi amempiga na kitu kizito kijana wetu Kevini. Mipango ya Madamu Switi na James imetiki baada ya kumtegea dawa za kulevya kwenye kinywaji. Switi alitekeleza yale aliyopanga kutembea na Kevin hatimaye kupata ujauzito. Kelvi anatamkiwa leo na Madamu Switi kuwa ana mimba yake. Kelvi alichanganyikiwa na kukosa raha wiki nzima. Tukirudi kwa James. James amekuwa mnafiki sana kwa rafiki yake Kelvi, plani zote anazipanga James. Leo wamekaa Madamu Switi na James wanapanga jinsi ya kumjaribu Kelvi kama yupo tayari mimba itolewe au la. Kama atakubali mimba itolewe basi itakula kwao. Lakini akisema mimba isitolewe basi watakuwa wamefanikisha. James alivyokuwa mnafiki alimpeleka Madamu Switi mpaka kwa Kelvi, yeye akabaki nje. Basi maongezi yao Kelvi na Madamu Switi yalifikia hitimisho, mimba isitolewe, wakawa wamefanikiwa kwa hilo. Lakini James akuishia hapo, taratibu akaanza kumnyatia shemeji yake Anna. Naona lengo lake ni kumpata Anna. Je, James atafanikiwa kupindua meza pande zote mbili? Basi fuatilia episodi inayofuata kupitia chaneli yangu. Asante na kwaheri.